Yes. Hey, ni wewe, bango linasomeka hivyo vizuri sana, bado bichi bichi la moto moto ambalo limetoka pale katika YouTube channel na mwimbaji mwenyewe huyu hapa.
Yes, yeah.
JOSEPH JOEL.
Naam.
Majina ya kizungu, mtoto wa town, ambaye umeachia jambo lako. Ni wewe.
Yes. Naam.
Hongera bana, umeshine.
Ba, nashukuru sana.
Unajua ukiamka asubuhi alafu ukaweza kuchagua nguo nzuri ukashine, awe mwamba.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Huwa unajivalisha, unachaguliwa, unajichagulia mwenyewe.
Abana, huwa najichagulia mimi mwenyewe kwa sababu napenda kuvaa vizuri, napenda kupendeza, kwa hiyo huwa najichagulia mwenyewe.
Wow. Jamani.
Naam.
Na unalala mwenyewe pale nyumbani.
Ya, nalala mwenyewe pia.
Na kuamka mwenyewe.
Na naamka pia mwenyewe.
Wow, safi sana, unajitegemea.
Ya, najitegemea.
Umewahi kuishi kwa ndugu?
Ya, kwa ndugu nimeshawahi kuishi sana tena.
Okay.
Naam.
Familia kubwa.
Ya, kwenye familia pia kubwa, yes.
Nasubiri muda wa kula mnaitwa wote. Ya, maisha umeshaishi eh?
Ya, nimeishi.
Okay, safi sana. Wakati unaishi hayo maisha huku unaimba pia?
Ya, nakumbuka kipindi hicho ndo naanzaanza mziki, najifunza funza mziki kule THT.
Ah, okay.
Kuna mahali nilikuwa ninaishi.
Wow.
Ni familia kubwa. So muda mwingine unaweza unakuta chakula, muda mwingine unaweza usikute.
Umeshakula au vipi? Safi. Lakini THT ulikuwa unakomaa?
Ya, nilikuwa nakomaa kwa sababu nilikuwa ninajua kabisa hichi kitu ambacho ninakifanya kwa ajili ya Mungu atakuja kuniinua siku moja na atanibariki kupitia uimbaji ambao nilikuwa nafanya.
Wakati uko pale THT, nafahamu pale wana muziki wengi wanatoka pale wanafanya secular.
Naam. Ya, ni kweli.
Yaani wanaopikwa pale THT.
Ni kweli. Ni kweli, ni sahihi. Ni kweli.
Wewe ulikuwa haupo kwenye gospel kipindi hicho ama ulikuwa?
Ah, ni kwa sababu nilikuwa nimetoka nyumbani Dodoma.
Ndio.
And then nilikuwa ninaimba kwenye kwaya kule.
Ah, okay.
Lakini kuna waimbaji ambao walikuwa THT kipindi hicho, akina Barnaba, akina nani. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwenye TV niko Dodoma. Nikasema na mimi nitaenda kwenye kile chuo kwa sababu nilikuwa napenda kujifunza, lakini ni yangu kubwa mimi ni kujifunza muziki and then nikiweza niendelee kumtumikia Mungu.
Lazima. Oh, yes.
Hayo ndio mawazo yangu. Lakini ukienda pale unakuta watoto wanaimba muziki ya secular, wanaimba bongo flava, kwa hiyo muda mwingine kama mwisho mwisho nikawa nataka nianze kuingia ushawishi fulani.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu tulivyomaliza pale darasa kuna mkataba fulani ambao tunataka tuingie kwa ajili sasa ya kuanza kufanya kazi na kampuni fulani, lakini sasa sio mambo ya gospel.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa sababu tu Mungu alinisaidia na nilikuwa nina ahadi ya kumtumikia.
Ndio.